2020 ni mwaka wa uchaguzi ambapo zimebakia takriban siku 22 tu kuelekea uchaguzi huo. Tuone elimu inayotolewa kwa wananchi kuhusiana na upigaji kura. Wao wanalizungumziaje juu ya suala la elimu wanayopatiwa?
Elimu, mimi kwa mawazo yangu nilikuwa naomba elimu izidi kutolewa kwa sababu kuna watu wengine hawajui kupiga kura. Kwa maana ni wageni kwenye mambo ya kupiga kura. Kwa maana hiyo elimu itakiwa itolewe siku hadi siku, lakini elimu bado inatolewa na watu wanajua walio wengi.
Kwanza naitwa Ali Juma Kisanda. Ishu ya maoni, naipongeza serikali sasa hivi imejitahidi kutoa nini ni matangazo kuhusu Oktoba 28. Tunaona kwenye vyombo vya habari kila baada ya taarifa habari, kabla, katikati ya taarifa habari mnazungumziwa kuhusu Oktoba 28. Kwenye maredio hayo wanapiga muziki, lakini miziki mitatu inakatishwa Oktoba 28. Kwa hivyo naweza kusema actually kwa matangazo kuhusu Oktoba 28 serikali inajitahidi kutoa darasa. Sasa sijajua maoni yenyewe kwa mwenyewe binafsi, lakini tunatangaziwa mpiga kura anatakiwa apige kura, akishatoka hapo asikae, utakutana hivi, utakutana na nini hivi hivi, tunaambiwa yote, wanajitahidi sasa kwa swala la uhamasishaji.
Kwanza kwa majina naitwa Isa Kabogo, natokea Twangoma. Elimu inayotolewa inafikia wananchi kwa sababu elimu inatolewa katika njia mbalimbali, katika vyombo vya habari tunazipata. Yes.
Unadhani elimu hiyo ambayo inatolewa inawafanya wananchi waelewe zaidi na itawasaidia wao siku ya kupiga kura hawatapata matatizo yoyote?
Yeah, inawasaidia kwa sababu elimu hiyo inafikishwa kwa njia mbalimbali. Kwa njia ya maigizo, wapo wanaofikisha ujumbe, kwa njia ya mziki, kwa hiyo itawafikia na inawafikia na wanajua kinachoendelea na itawasaidia siku hiyo, siku ya tarehe 28 Oktoba.
Naam, na hayo ni maoni ya baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wakieleza kuwa elimu inatolewa kwa kiasi kikubwa, lakini wakiomba serikali kuongeza zaidi utoaji elimu katika upigaji kura. Nikiripoti kutoka hapa Dar es Salaam, mimi ni Zamda Nurdin, Mlimani TV, elimu kwanza.